Muda ulipozidi waliamua kula hapo hapo barabarani, na kwa waliokuwa Waislamu waliswali swala ya dhuhuri hapo hapo barabarani.
Mkipewa na maji muendelee kunywa watu wawili.
Akijaribu kuwasihi wazee hao waondoke hadi Jumatatu ili swala lao liweze kushughulikiwa, msajili wa mahakama ya rufaa Francis Mtungi akiambatana na kaimu kamanda wa kanda maalum Charles Jenyela, haikuwa kazi rahisi.
Inawezekana jaji kuna ndugu zake nao ni wahusika katika kesi hiyo, umenielewa? Kwa hiyo kisheria ni utaratibu unaruhusiwa kabisa, lakini muda nilikotoka pale tukaenda kule sikuishia hapo, na mimi nilikuwa napenda hii adha iishe. Tumeenda mpaka kwa jaji kiongozi, sawa. Hilo swala na yenyewe limemfikia leo. Kwa hiyo taratibu zinafanywa na mawakili tumeshawaelekeza waharakishe sana, wawasilishe hicho kinachotakiwa.
Lakini nasema hivi, serikali inatuonea, lakini sio inatuonea sisi, inaonea watoto wetu ambao tumeshawasomesha kama wewe sasa hivi uko renki hii.
Na wewe uyachukue kama ndio maelekezo rasmi, na kwamba hakuna jawabu litakalotoka la kuwaridhisheni wote. Na sisi tunawatangazieni mtawanyike kwa amani. Naomba mtawanyike kwa amani.
Baada ya kikao cha mahakama hiyo kilichoketi chini ya jaji kiongozi, uamuzi ulitolewa na mahakama hiyo badala ya Jumatatu ikaamua kwa kuwa Alhamisi ni sikukuu ya kumwenzi baba wa taifa Mwalimu Nyerere, shauri hilo wameamua lisikilizwe Ijumaa na Jaji John Utamwa ndiye aliyepangiwa kusikiliza shauri hilo.
Tofauti na awali, zaidi ya kama masaa 8 hivi walikuwa wamekaa na kuzuia barabara hii, lakini sasa panaonekana pako shwari. Wazee hawa wameahidiwa Ijumaa hii ya wiki hii kumaliziwa tatizo lao, ambapo tutajua mwafaka mahakama imetoa uamuzi gani kuhusiana na madai yao. Kutoka hapa barabara ya Kivukoni, lakini nje kidogo ya Mahakama Kuu Dar es Salaam, mimi Salumu Mkambala wa ITV.